Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa cheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Basi sawa.
Basi haina shaka.
Kikubwa mawasiliano tu.
Haina shaka, haina tatizo.
Sawa.
Ah, poa shemeji. Ah. Steve.
Mm.
Ah, na hapa ndipo napoamini kwamba mwanamke anaweza kumbadilisha mwanaume kwa asilimia kubwa sana. Tofauti na nilivyopazoea.
Lakini nimesahau kwamba na hata mwanaume anaweza kumbadilisha mwanamke.
Ya, ni kweli, lakini shemeji anastahili congratulation maana pamebadilika tofauti tofauti kabisa na hapo mwanzo.
Kawaida tu.
Eh?
Mm.
Naona kidogo hata kidogo umeanza kidogo kunoganoga, sijui ndo mambo haya, si unajua?
Nanoga wapi shida zote hizi nawe?
Ah, wapi ndugu yangu, hapa kuwa hivi. No more.
Mm. Tupo bwana, tunapambana pambana.
Naona tumetulia tu hapa. Vipi yeye katoka ni?
Mm. Ah, yupo.
Ah, naona alipokaa kimya nikajua labda katoka.
Baby. Baby.
Ah.
Hivi kinywaji gani tukupe?
Ah, Steve. Mimi hapa ni nyumbani bana, muda wote.
Mambo.
Oh, safi kwema.
Wema mzima?
Mzima vipi hali?
Safi za utokako.
Ah, kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Ah, shemeji, nashukuru sana kwa kumbadilisha ndugu yangu, maana naona ndani ya siku mbili hizi kidogo hata nyumba imeanza kupendeza.
Umeanza hivyo.
Eh, si unaona mwenyewe haikuwa hivyo, huu mchafu, lakini sasa hivi naona analimwenye safi, nyumba inakuwa vizuri.
Eh. Anaona raha mwenyewe hapo anagaragara tu kwenye makochi.
Ya, ashinde mwenyewe kunenepa tu.
Bwana, mpe maji mgeni maji basi.
Ah, siku nyingine bana, siku nyingine. Shemeji, siku nyingine.
Kunywa maji bwana.
Maana tangia amefika hapa anaongea. Ikiwa
Siku nyingine bana, unajua kidogo mimi sio mkaaji, maana nimepita tu nikaona sio vibaya kama nija kusalimia, kwa sababu kuna sehemu naelekea mara moja hapo, ila nadhani nitakuja siku maalum, tutakaa, tutaongea, mambo yataenda sawa.
Ndio nataka kukimbia hivyo.
Sasa unajua mambo yetu kwetu mjini mambo mengi, muda mchache. Unajua kubalance time.
Basi subiri chakula.
Muda mama, siku nyingine.
anatokaje bila kula bwana? Hebu
Bana Steve, Steve, siku nyingine. Siku nyingine ndugu yangu.
sio kwamba nimekufukuza.
Hapana, mimi hapa nyumbani, siku nyingine nitakuja kula.
Sio sasa mimi nimekufukuza maana Steve tangia ameoa sasa hivi ananibagua.
Ah.
Mimi sikubagui wewe ndugu yangu ujue.
Haina shaka Steve, naelewa.
Haya.
Sasa shemeji,
Mbona unafanya vibaya hivyo?
siku nyingine shemeji yangu, leo ngoja niondoke, lakini kuna siku nitakuja maalum, nitatoa na appointment nije nikae nile, kwa sababu nishinde hapa hapa.
Haya basi mimi sina neno. Kama ndio umeamua hivyo, huu ni uchoyo lakini ho.
Ah, ngoja.
Oh, ngoja nikutoe basi mgeni wangu.
Siku nyingine shemeji yangu. Ah, haina shaka. Shemeji.
Ngoja nikutoe.
Ah, baki salama.
Haya karibu.
Ngoja nikutoe.
Ah.
Ni rahisi sana giza kujificha kwenye mwanga, lakini ni vigumu sana mwanga kujificha kwenye giza.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Jana Shabani alikuja nyumbani, nilivyomuona tu moyo wangu ulistuka. Nilijihisi niko kwenye sayari nyingine ya mapenzi na furaha ilijaa kila kona ya moyo wangu.
Kama nakuona vile ulivyokuwa na vaiba. Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi unataka Shabani awe nani kwako?
Ningependa Shabani awe mume wangu, na katika hili jambo sitomuhofia mtu wala sitomsikiliza mtu yeyote yule, maana mapenzi ya dhati ni kama mwanga kujificha kwenye giza.
Tetea uhuru wa nafsi yako, pigania furaha ya moyo wako, maana uhuru wa nafsi utakufanya utimize kila jambo lako ukiwa na amani, furaha na utulivu katika moyo.
Wanangu, heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unani
Habari za hapa?
Hapa salama.
Vipi maendeleo?
Mwenyezi Mungu anasaidia sana tu.
Kuna tatizo?
Kwa huku hakuna tatizo, ila ka tatizo kako kwa upande wangu tu, unajua tena.
Sema nilisahau loki yangu ya geti. Ndio maana nikakuita uje ufungue geti.
Wewe ondoa shaka kabisa. Kuhusu hapo, si unajua tena mimi nipo hapa. Sasa si unajua tena maana unajua kule kwetu sisi tukawa tunatumia nini wanasema namba 1, lakini huku wanasema gongo. Kwa sababu nini? Dawa ya mbu, si unajua tena. Sasa hata kaukoro kidogo sio mbaya.
Ndio wewe goli unakula sana, punguza punguza.
Sawa.
Basi sawa, nitakuangalizia. Niletee mzigo wangu ndani.
Haya.
Wanangu, heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama.
Ndio saizi mke wangu.
Safi, kwema.
Nimechoka. Sema kwa hali hii, itabidi kwanza nianze kula. Afadhali ndo nikaoge. Naomba niandalie chakula.
Chakula? Mimi sijapika.
Hujapika? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Nimesha kujibu sijapika. Unaniona niko hapa na chati. Bando langu litaisha ndio maana nimekaa hapa na chati.
Kwa hiyo umeona ni bora kuchati kuliko mimi. Si ndio? Yaani umeona bando lako ni bora kuliko mimi, si ndio?
Wanangu, heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji.